Bwana mtazamaji, karibu sana kwenye mazungumzo ya ana kwa ana, mazungumzo ambayo yanakwenda na unyeti mkubwa, ama unaweza kutumia lugha rahisi kama exclusive interview na shabiki wa klabu ya Simba, mwanachama wa klabu ya Simba, lakini pia ni wale vijana wa mama ambao wanaamka asubuhi kufanya kazi na sio kwenda kupoteza muda kwenye mambo yasiyokuwa na tija. Si mwingine mwite Roja wa Simba. Mimi naweza kumuita tu Roja. Roja mimi najua kifupisho ni Rajabu. Sasa kama sio Rajabu atakuja kuniambia siku nyingine. Simba wana furaha, Simba mna raha, Simba mna amani kwa sasa hivi. Kwanza mechi 10 tayari mnaongoza ligi kwa tofauti ya pointi 1 na mtani wenu wa jadi klabu ya Yanga bingwa mtetezi. Lakini mbili, mna furaha, mtani wenu wa jadi kafungwa mechi mbili mfululizo, kafungwa na Azam FC goli 1-0 na kafungwa 3-1 na Tabora United kutoka Tabora. Simba mpo kileleni. Nataka uniambie Roja, furaha hii ya kuwa kileleni na kumwona mtani anafungwa kwako, unaweza ukaniambia maneno gani namna ambavyo saizi mpo kwenye vibe?
Kwanza tunapenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Si jambo jepesi, ni jambo gumu sana. Sasa hivi ligi imekuwa na ushindani, ligi imekuwa ngumu, kila mtu mmoja anakuwa anatamani kukaa juu pale ili aongoze ligi hii. Kwa mimi, kwa klabu yangu katikati hapa tumeweza na ile mechi na Coast, kama kuna mashabiki wale kama waliumba fulani hivi, kwa kama Simba inaweza ikapotea. Lakini Mungu ni mkubwa, vijana wamepambana mechi mbili na za Mashujaa na hii ya juzi na KMC kupata ushindi mzuri ni jambo la heri. Ukiangalia kukaa juu si jambo dogo kwenye ligi yetu ya Tanzania kwa sasa hivi, sababu ligi imekuwa ya moto sana. Ukiangalia Simba, Yanga, Singida, Azam wote wako vizuri. Yaani kila mmoja apambana ili akae juu. Si jambo dogo, lakini mimi nafurahi. Na benchi la ufundi, wachezaji, viongozi na umoja vile wa mashabiki kwa ujumla wote. Yaani umoja wao, nguvu zao ndo timu inafanya vizuri. Na cha pili, timu yetu ya Simba sasa hivi inajitoa sana. Vijana uwanjani wanapambana, hakuna mtu ambaye asiona mwanzo mwisho. Yaani aidha mfunge au sare, lakini atapambana mpaka aone hii game kweli imeisha, tumefungwa au tumeshinda. Ili ni jambo zuri kwa wachezaji, jambo jema, sababu kupigana nao kwa uwanjani inatia morali kwa mashabiki na viongozi, hata watu ambao wako nyuma yao waona kweli timu yetu inapambana. Lengo ni nini? Lengo kuchukua ubingwa wa NBC, lengo kuchukua mataji yote ya hapa nyumbani. Ni jambo jema, lakini ukiniambia watu wamefurahi jana juzi Yanga kupoteza, ni mpira. Unajua Yanga, shida ya Young Africans walijiamini sana, walijiona wao wakubwa, walijiona wao ni bora, walijiona wao hakuna mtu ambaye anaweza akamzidi, yaani mtu yote anaweza akamfunga. Lakini waelewe football ina michezo hii mitatu: sare, kufungwa na kushinda. Sasa ni jambo la kawaida. Sasa hata jana nimeona baada ya ile game paka hapa pana taharuki kubwa sana. Wengine wanasema uwanja ule hatutaki tena, si uwanja una vitu fulani, mashabiki zao baada ya game. Baada ya pale nje pana vurumai, ugomvi mkubwa. Unajua Yanga anaga uvumilivu hata siku moja. Yaani kwenye klabu ambayo hainaga uvumilivu kama Yanga. Yanga utulivu hawanaga. Yeye wakishafungwaga tu kama vile wanakuwa wanapagawa kuanzia mashabiki, viongozi wao mpaka wenyewe wachezaji. Lakini Simba tunafungwa, tunasare, tunaona jambo la kawaida tayari tushazoea. Mimi nataka kwa nini kuambia tu Young Africans, huu ni mpira. Mpira una vitu vingi, mpira una mambo mengi. Unapokuja wewe uwanjani kutaka kupata matokeo, mwenzako naye anakuja uwanjani pia anataka matokeo. Kwa kila mmoja anakuwa kajipanga. Yule ambaye anapambana vizuri anapata pointi 3. Kwa hiyo wasikasirike, wasigombane, wasione mchawi nani, mara sio mchawi kocha afai, mara vitu vingi, yaani mambo mengi sasa hivi yanaongeleka. Kocha mara sio umuita kwenye baada ya game kakataa kwenda kuwasikiliza. Yaani vitu vingi, vitu vingi. Mara wengine wanasema engineer afai, ana hujumu, engineer sio anafokea wachezaji. Baadhi ya wanachama wa Yanga ile game tu na Azam, engineer sio aliingia kwenye chumba cha ndani mle, baada ya game akawafokea akasema nyie hamcheze mpira mzuri, natoa hela nyingi hapa, kwa hiyo dirisha dogo nitafanya nini? Nitawakata. Sasa sio ndio majaziba ya wachezaji, ndio maana juzi na wakafungwa na Tabora. Kwa hiyo mimi nakwambia tu waelewe huu ni mpira, waache papara, waache magomvi, waache nini, wajipange. Game bado ziko nyingi nyingi sana. Kwa hiyo na bado ile ushindani pia bado ni mkubwa zaidi sana katika ligi yetu. Kwa hiyo waache kulalamika, waache kuongea sana, ndio mpira wa Tanzania uko hivyo.
Baada ya mechi kama unavyosema, mashabiki wa Yanga au watu wa Yanga huaga hawana subra, hawana uvumilivu.
Tumeona mengi yanazungumzwa kuhusu kocha wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi. Wapo wanaosema Gamondi safari imemkuta. Tena wapo waandishi wakubwa na wana mitandao wakubwa tu wanaposti mpaka kocha raia wa Algeria kutoka kwenye klabu ya Constantino ambaye inasemekana anaweza kuja kuchukua nafasi ya Miguel Gamondi, lakini pia anatajwa Florent Ibenge kutoka Al Hilal Omdurman ya Sudani. Wanatajwa makocha wengi kwamba Yanga wanawachana na Gamondi. Wewe unafikiri ni wakati sahihi Yanga hata kama mpoteza michezo miwili waweze kumfyeka kichwa Gamondi, watakuwa wanafanya maamuzi sahihi?
Unajua siku zote hizi timu sisi ziko vipi? Timu inapofungwaga lazima atafute mchawi, lazima ni mmoja, yani lawama zote lazima mtu mmoja apate lawama. Kwa hiyo Yanga wamekaa chini, wametafakari, wameona kama kocha ndo afai. Kisa nini? Kapigwa na Azam, kapigwa na Tabora. Lakini mbona kocha alikuwa anashinda goli mechi za nyuma goli 5, anashinda ngapi ngapi, anashinda tu, wanafurahia huyu huyu kocha wao. Sasa leo baada ya kupiga goli 2 hawafai, hakuna. Unajua lazima wajue shida iko wapi, na lazima wajue kuna tatizo gani, na lazima wajue kwa nini timu mechi ya Azam na mechi ya Tabora timu iko chini ya kiwango. Kwa nini shida ni nini? Lakini lazima unajua lazima jumba bovu apewe mtu huyu mmoja. Kwa wao wameona lazima wampe kocha. Kwangu mimi naona bado kocha mzuri, kocha anafaa na ni kocha ambaye mwenye mbinu na kocha ambaye Yanga kaifanyia makubwa sana. Mechi mbili sasa kwao wanakuwa wanamshutumu wanaona kama fai. Na wengine wameenda mbali wasema yule hata game ijayo, mashabiki wanaongea game ijayo kwenye benchi asifanye asiwepo. Lakini mimi nakwambia hivi, wapunguze jazba sana. Simba kafungwa kwenye dabi hapa juzi. Lakini uongozi ulitulia, kocha alitulia, wachezaji walitulia, timu imekaa vizuri. Simba kaenda akasale hapa na Coast 2-2. Watu wakatulia, hakuna ugomvi, hakuna nini. Lakini wao game mbili wamepigwa tayari kocha nini afai. Mimi nakwambia tu waache kumtupia lawama kocha wao. Waangalie shida yao iko wapi, shida iko wapi. Sababu sio kocha tu. Maneno ni mengi yanazungumzika. Wengine wanasema engineer ana shida, bonus za wachezaji hawapi, wanavyodai wenyewe wapenzi wa Yanga wanachama. Ukana wenyewe wanakuambia, wanasema kuna mambo mengi engineer hapa anafanya sio mazuri, anafukia wachezaji kwenye chumba cha kubadilisha nguo, yani vitu vingi ambavyo vipo. Sasa mimi nakwambia hivi, wakae chini wajipange, watafute mchawi nani, kama wenyewe wameamua kumuondoa kocha aje mwingine ili wanaona huyu labda afai, lakini lazima waelewe timu yao sasa hivi tayari ishashuka kiwango, wachezaji ni wale wale akina Aucho, akina Chama, wakina Baleke, tayari kuna vitu fulani sasa hivi washakuwa wazito. Hivi angalia game kama juzi na Tabora, vijana wadogo, watoto walikuwa wanapiga counter attack. Ya Yanga wanacheza, wanashambulia kile wadogo wakipiga mpira mbele tu chuma. Twende kati. Yaani kwa nini watumia nguvu, vijana wa spidi, kiangalia kina Aucho spidi ile hawana. Wewe kuniambia eti 4 na 5 akacheza Mwamnyeto na nini na Aucho. Na kitu hakiwezekani. 4 na 5 kweli Aucho hajulikani ni dimba la juu. Sawa, Mwamnyeto ni sehemu yake sahihi. Lazima akatafuta na mtu mwingine pia acheze pale. Leo na beti 4 na 5 Aucho na Mwamnyeto, ndio maana yote yanakuta goli 3. Sababu jamaa watoto walikuwa watoto akili. Piga kata taki chuma. Kwa hiyo wasitafute mchawi, watulie, waelewe shida yao iko wapi. Wasimuone kocha watu. Kocha kafanya makubwa Yanga tena mengi mengi mengi. Tena tumeona game mbili hizi jambo la kawaida tu. Sisi Simba tulidraw, sisi Simba tukafungwa, tukavumilia na muziki unaendelea mbele.
Uwanja unaanza kuukataa, kina Kisugu, kina Uchebe ulikuwa wanapaza sauti sana kwamba hapa kwa Azam Complex hatupataki. Msimu uliopita huo ni bora ukacheze Zambia, bora ukacheze Zanzibar. Ikawa maneno mengi sana. Juzi Yanga anafungwa mchezo wa pili katika ule uwanja na yeye anasema hautaki ule uwanja.
Mimi nimeona wanalalamika mashabiki wa uwanja wanahujumiwa, sijui uwanja una mambo mengi, sijui uwanja ufai. Sasa imagine, fikiria Yanga wakati anashinda goli 5 ulikuwa uwanja gani? Si ule ule.
Ule ule.
Goli 5 tena wanashangilia na mpaka ule uwanja wakapa jina fulani, wakalipa jina la Wakapa jina hilo.
pale panaitwa Max wa 5 pale.
Sasa leo tena uwanja tena haufai. Kwa nini haufai? Unajua wana tapatapa tu. Ni yao ni na mazumuni waende KMC. Sisi leo jana akasema Ahmed Ally alipokuwa wapi Tazara huko. Akasemaje waje kule kule si nyumbani.
Yaani mwanamke akifanya nini akitaka kuja geto Ahmed Ally.
Anakuja kufia geto sasa kama Hussein Machozi.
Ahmed Ally.
Yaani naye mambo yake. Anakula nini yule?
Na yule mtu anao kasoma Kiswahili sana. Ndio maana hii ubaya ubwela kaleta yeye ni mtu ambaye anajua kupangilia vitu vyake na akisema kitu kinaenda sana, anajua na unao. Lakini mimi nataka kukuambia hivi, kama unaona ule uwanja mbaya na siku zote walikuwa wanashinda, wanataka kuja KMC, waje. Simba kajipanga nje ndani. Anajua tu akija pale wanataka kuweka mambo yao ya ajabu ajabu. Simba alihama mwaka jana, alihamia Morogoro. Yanga naye akaenda naye Morogoro naye akaenda. Kwa hiyo kila siku Simba kaenda huku, wao huku hakufai, tuendeni huko. Wao huko sisi tuambie hivi, wale waje na wale uwanja wapewe, kama kuna mambo wanafanya wafanye, lakini wajue Simba imejipanga nje ndani. Sababu ile game na Azam watu waliona nini ambacho cha kufanya, wakaona kwa kuna vitu fulani wana mwaga mwaga pale uwanjani nje kwenye geti la kuingilia. Kwa hiyo Yanga yale mambo tayari washazoea. Mara pale Azam wameweka kamera, sisi kamera, kwa mambo yote yakifanyika yanaonekana. Ule uwanja mkubwa lazima uweke kamera. Kuna wizi, kuna vitu vingi, kuna matukio kibao yanafanyika pale. Kwa hiyo lazima waweke control kamera watu waone ndani kuna nini. Kwa hiyo hivi vitu wao wenyewe hawataki. Mimi nakwambia tu uongozi wa Yanga waache kutapatapa, waache kufikiri mchawi nani, wabaki huko huko kuchamazi. Kama mnataka kuja kule KMC, njoeni Kinondoni, lakini mwelewe Simba iko tayari kwa vyovyote. Najua amji kwa heri, mnakuja kwa shari. Tunafahamu sana. Mnakuja kwa mipango yenu ya hapa na pale. Lakini nyie njoeni. Lakini ile balaa litawakuta.
Bwana, huyu ni Roja ametoka kuzungumza na kuichambua na kuipasuapasua klabu yake ya Simba kuwa kileleni. Ameigusa klabu yake ya Simba namna ambavyo inataka ubingwa, lakini ameicharura kidogo klabu ya Yanga kwa kusema kwamba ubora wao pia umepungua. Gamondi wanataka tu kumtoa kafara.